Kufuatia tukio la kuuawa kwa padri wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya, Michael Samson, aliyekuwa na umri wa miaka 63, raia wa Malawi ambaye alikuwa akihudumu katika shirika la Missionary of Africa, na mwili wake kukutwa ukiwa umetenganishwa kichwa na kiwiliwili katika maeneo ya Sabasaba. Hatimaye kamanda wa polisi mkoani humo ULRICH MATEI amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tumekuta mwili wake ukiwa umeviringishwa kwenye blanketi, umetupwa kwenye mto ule, mto ulioko pale chini Jacaranda. Chanzo cha mauaji haya kwa kweli huyu mtu amekatwa kwa kutenganishwa mwili, kiwiliwili na kichwa. Chanzo bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Na nitoe rai tu kwa wana Mbeya na Watanzania wanaotusikiliza. Hebu watusaidie kutupa taarifa, kulikuwa na mgogoro gani? Kwa sababu sio kifo cha kawaida. Ye tarehe 10 aliaga kutoka hapo Youth Center hapo kwamba anakwenda kwenye mazoezi. Na kweli watu wengi wanapenda kutumia ile eneo la Jacaranda kwenye ule mlima kushuka na kupanda, kutembea, kukimbia, mazingira kama hayo. Lakini sasa tunapokuja kukuta mtu kauawa, katenganishwa kiwiliwili, kichwa pembeni na kiwiliwili pembeni, tunapata shida ya kujua kwamba ni kitu gani. Lakini polisi tunaendelea na uchunguzi, tutatoa taarifa kamili ya kilichojiri tutakapokuwa tumekamilisha. Tunachokibaini ni kwamba ni mauaji ya makusudi. Yaani ni mtu ameamua kuviria, kuna kitu kilikuwa kinamuuma. Kwa hiyo akamtafuta mpaka akamchinja. Sasa tunachosema, tunajaribu kutumia njia zetu za kisayansi kuchunguza nani kafanya hili. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa tunasema ili tusije tukaharibu ushahidi, tutakuja kutoa taarifa kamili kilichotokea baadaye. Lakini tunaamini tutafanikiwa.
Na.
Huyu anafanyia kazi hapa Youth Center hapa kwenye hili jimbo kuu la Mbeya. Eneo lake analoishi ni hapo makazi opposite na hiyo benki ya nani ya CRDB, hilo jengo la insurance hapo ndiko anakokuwa anaishi. Lakini tunaendelea kuandika maelezo. Hata saa hizi tulikuwa na watu tayari, tunaendelea kupata maelezo yao ili watuthibitishie ni kitu gani kimetokea. Basi tu sisi kama jeshi la polisi hatuwezi kumvumilia hata mmoja. Atakayebainika kushiriki kwenye mauaji ya namna hii tutamchukulia hatua, ni kumshtaki kwa kesi ya mauaji na atatendewa kwa mujibu wa sheria. Nitoe rai kabisa, kama una visa na mwenzako vya aina yoyote vinavyokusibu, hebu toa taarifa jeshi la polisi. Tuna dawati liko pale kwa ajili ya hizi kesi za GBV. Kama kuna chochote kinachohusika, tupigie simu, njoo ofisini, eleza shida yako uweze kupata suluhisho, lakini sio kujichukulia hatua ya kumtoa mwenzio uhai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.